Haongei na kuku, haongei na kichaa, anaongea na mwenye haja naye. Haleluya. Anaongea na atakayefanikiwa. Akisimama mahali, kuna mtu anasikia ushuhuda, anamtukuza Mungu. Yaani Bwana hana kazi na wokovu wako, Mungu hana kazi na maombi yako. Mungu anafurahishwa na anayetambulika. Uwezo, nguvu. Kila mtu aseme nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda. Ipo.
Amen.
Nguvu iko wapi? Sio Baba katika jina. Hatuongelee huko. Tunaongelea huko. Kwamba kuna kingine cha kufanya mimi na kuna kingine cha kumuuliza Bwana nipe njia. Kuna kinahusiana hivi. Kila mtu aseme hata kula unaomba tena. Ninaona wale wamekuja, naomba unipe uwezo wa kutumia mikono yangu niweke mdomoni. Kuna watu fulani, mzee Christopher, nyumbani kwao saa ya chakula waombaji. Sio dhambi. Sio dhambi. Iwe wanaomba, iwe waombi, hatujui wanashukuru Mungu kipindi gani. Ila wewe ukishaletwa lazima uingie maombi. Tena kuna mwingine usiroge ukamwambia ombea chakula maana kitapoa. Na kuna mwingine akishakiona, asante Mwenyezi Mungu utupae chakula na vinywaji. Amen. Hakemei ugonjwa kwenye wali. Hakemei miundombinu kwenye yeye anachokijua tumbo kwa ajili ya chakula, chakula kwa ajili ya tumbo, maana anawaza kama mtu mwenyewe. Anawaza kama mtu aliyevushwa. Yaani siri ya mtu kutoka sio uwezo wa kusoma neno au kuomba. Hapa akifaulu kutumia roho ya maarifa, roho ya kuangamia haipo. Maana Mungu anasema wala wanaangamia kwa kukosa maarifa. Roho ya maarifa ikiletwa, lazima anayekuvusha awe shujaa. Akionekana yeye anavuka, wanaomwangalia aliyeko mbele wanachochewa na nguvu, wanachochewa na roho ya maarifa, wanachochewa. Yaani ile hatua ya mchungaji wako anaopiga, kwa amepiga, ndivyo hivyo kwa mtoto. Ukitembea akifurahi, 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 kuna saa atasahau hajui kutembea. Utaona huyo mtoto ananyanyuka, anafurahi, ti, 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 pa. Alafu aliyonyanyua unasikia wakipiga makofi. Kasimama dede. Kasimama dede. Akisema ananyanyuka tena, anaenda. Eka mtu aseme sawa unapata furaha. Chochea rohoni. Sawa unapata? Chochea. Kusimama kwa dakika moja, kumbuka haujafika safari. Kuna hatua za kutembea ulipo na kuna hatua za kwenda kimataifa. Usitegemee unavuka kitendo kusimama leo. Nimesimama leo hivi. Sasa uko nimesimama. Na itoa data. Bwana asante, naona nikiwa Zanzibar sasa. Bwana asante, naona nikiwa Marekani. Hiyo ni mandoto yako tu. Lakini bado unaishi Tanzania. Ishi kama mtu. Kuna mambo yanahitaji uchumi wako. Kuna mambo yanataka mtu mwingine akusaidie. Na kuna mambo mengine onyesha ukiniamini ninaweza. Ukiniamini. Sasa mchungaji, nakwambia hivi, ukiniamini naweza. Onyesha unaweza. Nafuta roho ya kulialia. Hata kama unateseka. Maipi? Emsema mnapoteseka nyinyi.
Mnapoteseka nyinyi.
Kuna wengine wamevuka jana.
Kuna wengine wamevuka jana.
Unavolia nyinyi.
Mnavolia nyinyi.
Kuna Eleza kiujinga, mweleze. Mweleze basi. Tunaambia kupata uwe na kidaycare chako, utafute bembea, utafute nini, ile siri yote. Mweleze sasa.
Yako unachukua matangazo, unaandika, yani unaandaa matangazo yako,
Mkumbushe jirani yako, mwambie anauza maono huyo. Endelea tu, endelea. Lakini hajui cha kufanya. Unachokieleza ndicho kinachoenda kupigwa ili usifanye. Kwa ili nisijue, nisielewe. Mimi pia nimeajiriwa mama. Ngoja nitatafuta peperushi nitakuletea. Alafu naenda kukaa na kile kitu. Maana kesho akianzisha huyu, kila mtu aseme akishaanzisha, Lea lazima alie. Hata kama ni wewe. Amekupa siri, ukija kwangu Lea sasa hatulii tena. Kila saa mchungaji upinzani. Mchungaji naona vita, kazi haina mafanikio. Nini? Wale wateja wake waligawana na mama Jaki. Alichukua ile nguvu akampa huyu. Na huyu ana fedha anataka kufanyia kazi. Ila yule analima. Kila mtu aseme hutachukua lengo lako kwa jina la Yesu. Ili mchungaji keti aweze kukusogeza karibu na maono yake, anaangalia unayafanya bila yeye kwa namna ili mtu mmoja ageuze ufahamu. Sio namna unavyokuja kanisani. Hana kiwanja, tuone kiwanja. Watoto walikuwa hawafanikiwi. Sikiliza, hata ibada kuna mtu alikuwa na bidii, ana uwezo wa kuja mapema saa 12 asubuhi. Vita vikizidi, utaona mtu anakuja kwa kulima lima. Ni nini? Uwezo wa kupambanua nyakati na majira hana. Kwa anataka kila siku kwake ni kupika chapati tu, ni kula neema tu. Kumbuka kuna siku hata hiyo bomba ya maji unaochotea maji, kuna siku haitoi nini? Ishi kama mtu, piga hiyo kichwa, sema wewe kichwa, kaa kama mtu mzima. Sitakatiza maombi yangu kwa ninayokutana nayo, bali ninayokutana nayo yatajua mimi ni nani. Sitadhoofika. Yaani siri ya muombaji kuto kudhoofika, lazima anayokutana nayo yawe challenge ya kesho kukufanya uimarike zaidi. Nasema hivi, kama unaona unayopitia leo yanakunyonya, lazima niameze, yaninoe. Kumbuka jaribu moja linaandaa jaribu. Mimi ni Yohana Mbatizaji, naweka msingi wangu, tulia kidogo. Mimi ni Yohana Mbatizaji, mimi nabatiza kwa maji, lakini kuna anayekuja kubatiza kwa moto, ila ubatizo wangu baba, njoo. Sisi tunatembea wawili hivi, amen, tunaenda, lakini kuna saa usinisogelee tena, maana wewe una mambo ya ajabu, nitakuja kuonekana niko kama wewe. Naomba mgeni akija nikute nikiwa pekee yangu, nisifananishwe na ujinga alio. Kuna majira hivi marafiki wanaondolewa, watu wa karibu wanaondolewa, uliowajua wanaondolewa, unaowapa siri zako wanaondolewa. Piga teke nyuma kap, alafu baki peke yako. Ni wakati wa kusudi la mtu kwenda kutimia. Wakati unaona hauoni mbele, kiburi kinainuka, jeuri inainuka, umimi unainuka, ni shimo linakaribia. Ila unapoona hofu ya Mungu inakukaribia, ni utukufu wa Mungu.